That we have. Hatujui maana ya madhabahu, tunajua maana ya fee na maana ya biashara ya capital. Even your capital needs a powerful altar.
Amen.
Kuna watu wengine wako na madhabahu mengine ya uchawi huku umuhumu, akisema "Uf," unatoka kwa biashara na wewe ni kipofu, na hivyo hivyo umeambia biashara bye, manake huwezi fanya na upofu. Umeenda nyumbani. Pastor, nilikuwa na afya kabisa, lakini siku moja nikasikia nawasha na macho, mpaka leo sijawahi ona. Ulitegemea biashara ama ulitegemea madhabahu isimamishe biashara? Jana nilikuwa na mama mwingine hapa, akambia ndugu yangu ni pastor, lakini saa hii ameishiwa, hawezi akasimama. Alienda kuombea watu mahali na sasa aligongwa huko na akarudi akiwa ameparalyzed. Amen.
Amen.
Kwa nini? Alitegemea huduma, hakutegemea madhabahu inayopeana huduma. Jenga madhabahu. Unapoenda kuombea watu, madhabahu yako yatakutetea ukipata madhabahu ya uchawi.
Amen.
Usipende mke zaidi, jenga madhabahu iliyokuletea mke. Akileta kichwa, madhabahu itamweka, atatolea.
Amen.
Usifurahie mume aliye na pesa na alikuoa. Furahia madhabahu iliyokupa mume. Wakati anapanga kuleta mwanamke mwingine, madhabahu yako itakupiga vita.
Amen.
Masaa ya kuenda kwa ibada, mwambie ninaenda kwa madhabahu yangu. Hata akikataa, mwache hapo kwa nyumba, nenda kwa ibada, tamuka kitu kwenye madhabahu, utampata ako nyumbani hajaongeza mwanamke na anakusubiri. Fanya biashara kwa raha zako, ushajenga madhabahu, Yesu ataondoa uchawi wote.
Amen.
Sikia, unaamkanga asubuhi unaenda kwa biashara, lakini yule unaocheka na yeye wakire wakire huya, na unampatia chai yako uliyobeba kwa thermos. Kumbuka macho yake iko na uchawi, akiangalia hiyo chai cha ashafanya imeoza. Ni nani anakushikilia mpaka alifanya hivyo na haikuoza? Madhabahu uliojenga. Nawafundisha polepole munisikie.
Amen.
I'm not talking to these people. Na kama kuna mtu anabarikiwa katikati yao ni mtu ambaye ni mjanja, maanake ushauri ni yako. Lakini nashauri watu mpaka kwa TV. Amen.
Amen.
Isaka akiwa amezeeka, Isaka ashajenga madhabahu. Isaka ameishi na mke wake Sara mpaka wakazeeka, mpaka Sara akafa, akanunua shamba na akazika Sara. Sasa Isaka anawaza, I mean Abrahamu. Abrahamu anawaza, nishazika Sara, kuna mtoto wangu mwingine pia anastahili kukaa na mke, na mimi nimezeeka. What can I do? Madhabahu aliyojenga inamtafutia mtoto wake Isaka ndoa. Akaita mfanyakazi, akaambia mfanyakazi Eliaza, sikia, nenda mahali Mungu alinitoa kwetu, utapata mwanamke hapo kwa kisima. Huyo mwanamke mwambie wewe ni mke wa mtoto wa Abrahamu Isaka. Na yule mfanyakazi akamuuliza, akikataa, akamwambia nishajenga madhabahu, roho yangu itaenda na wewe.
Amen.
Na maandiko yasema alienda mpaka kwa kisima kwa kina Abrahamu nyumbani, na akapata Rebeka. Akamwambia Rebeka, nimetumwa na my master. Amen.
Amen.
Na mimi sikujui, roho ya master, roho ya bwanangu iko na mimi. Ameniambia nije hapa na nitakupata, na wewe ni mke wa Isaka mtoto wake. Na roho wa Abrahamu ilikuwa shatangulia. Rebeka akakubali, nimekubali, tuende. Na Isaka akamuoa.
Amen.
Madhabahu iliyojengwa na mzazi, popote unapoenda, kama ni ya talaka, hata upate mzungu hatakuacha, hata upate mrabu atakuacha. Manake mama alijenga madhabahu ya talaka. Na mzazi akijenga madhabahu smart yenye nguvu, popote unapoenda unashinda vita na unatawala na unabarikiwa.